Wakizungumza na ZBC, wafanyabiashara wa maduka ya vitu vya utalii mjini Zanzibar wamesema mpango huo uwe ni chachu wa kuifanya Zanzibar kuwa kivutio kikubwa cha watalii wakati wote wa mwaka. Aidha, wamewataka Watanzania kuwa na utamaduni wa kununua bidhaa hizo sambamba na kuomba suala la ushuru wanaotozwa ulingane na biashara wanazozifanya.
Kutokana na uchache wa watalii na bei ambazo wanazotoa katika biashara, yani ile bidhaa wanatoa bei ndogo sana kutokana na vile sisi tulivyonunua. Kwanza kwa sababu watalii wenyewe wanaokuja hapa ni wa kiwango cha chini, yani sio wale first class. Wanakuja watalii wa chini, alafu asilimia kubwa ya watalii wanakuja wanakuwa washakuja zaidi ya mara moja hapa Zanzibar. Unakuta mtalii anakuambia, "Ah, mimi nishakuja miaka 3 nyuma na nimenunua hii bidhaa kwa bei fulani. Sasa mbona wewe unanitajia bei hiyo?" Kwa hiyo inakuwa ni changamoto moja hapo. Sema sasa serikali iangalie kwamba wageni wanaowachukua wanaowapokea ni wageni wa aina gani. Kwa sababu katika kila biashara lazima kuna masharti, waweke wazi ya masharti kwamba mgeni ambaye anafika hapa awe ni wa level fulani, ili hata raia wa kawaida wakija kufanya biashara zao wapate faida kutokana na sekta yenyewe ya utalii kwa ujumla.
Changamoto biashara sasa hivi zimeshuka kidogo, kuna ugumu, biashara haziendi, wageni wakija kwenye mauzo hawanunui vizuri, kodi za serikali kubwa, kodi za wenye majumba wanaotupangisha ziko juu, kwa hiyo mzunguko nao uko chini. Kwa hiyo changamoto kama hizo za kiutendaji zinakuwa kuna ugumu kibiashara kidogo.
Kamera ya biashara na uchumi ya ZBC iliona hali halisi ya watalii wachache katika maduka hayo. Wajibu wa Mtanzania kupenda kununua vitu vya asili ambavyo vinatengenezwa na wazawa wenyewe ili kuweza kukuza uchumi wa taifa letu na si kuwategemea wageni peke yake kutoka nchi za nje kupenda kuja kununua vitu hivi. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi kutoka hapa mjini Zanzibar, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.